Na kuanzia mchana mpaka jioni kulikuwa na mvua iliyoambatana na upepo katika maeneo mengi ya mkoa wa Songwe. Madhara yaliyojitokeza kwa halmashauri ya Momba ni takribani nyumba 201 zimezuliwa na upepo. Kuna watoto wa familia moja wawili wamejeruhiwa na ukuta na wamevunjika miguu. Hawa watoto hawa nimefika usiku kwenda kuwaona katika hospitali ya mkoa, wanaendelea vizuri na matibabu. Ya Mbozi ni nyumba zinakaribia, maanake hawajamaliza kufanya tathmini vizuri, lakini zinafika 160. Halmashauri ya Mbozi madhara kwa mwanadamu makubwa hakuna. Janga hili linatokana na mvua ya upepo. Nyumba zingine hazikubomolewa kutokana na hali zilivyojengwa, lakini nyingi zimebomolewa kutokana pia na hali ya ujenzi iliyofanyika. Nadhani kuna haja sasa tufike mahali tu kama serikali tutaona namna ya kuwaelimisha wananchi wetu namna bora ya kujenga hizi nyumba ili kuzuia madhara kama haya yasijitokeze. Hata kama upepo mkali utakuja, basi nyumba nyingi zisizuliwe kama ilivyotokea jana. Waelekeza wakuu wa wilaya nini cha kufanya cha haraka zaidi waweze kukomboa au kurescue hasa nyumba zile ambazo zimezuliwa za wazee wasiojiweza, familia zenye hali duni wasaidiwe.
Msaada wanaoutoa kwenye nyumba za walimu ambazo zimeezuliwa na zimepata na maafa ni kama shule jinsi zilivyopata na maafa, na zenyewe pia tunategemea kuzifanyia marekebisho haraka iwezekanavyo, ili walimu waendelee kukaa kwenye maeneo yao na waendelee kufanya kazi.
Hivi ndo baada ya kupata taarifa jana ya simu, leo ndo nimekuja kupata tathmini kuangalia ni idadi ya nyumba ngapi zilizoathiriwa. Baada ya hapo, nikishapata tathmini hii, naenda kuitisha mkutano wa hadhara wa kijiji ili tuweze kuwaelekeza wananchi waweze kujitolea tuweze kuwasaidia wale wapata na majanga.
Yaani tulikuwa humu ndani, baadaye upepo ukaanza mwingi, ndo kibati hiki cha kwanza kikatoka, watoto wakakimbia, mimi nikabaki tu peke yangu. Ndo nikatoka nje, hiki ndo kikatoka, nikajua labda hiki kimewafunika watoto kwa sababu kilidondokea tu mlangoni hapo. Ndo nikaanza kutafuta watoto.
Kuwa na vimvua tu na upepo, tukawemo tu ndani humo, ikawa inatukia hivi hivi. Chakula na vyombo pia, vyombo tu na chakula basi.
Tisa, kimbunga kilianza kwa muda mdogo sana, haikupita muda ikaanguka. Si wakati tumekaa na mjukuu ikatuangukia, kutuangukia hii nyumba, tukafanya nini? Hakuna cha kutuokoa, sababu mama mwenyewe alikuwa na wasiwasi na wajukuu wengine hapa. Tukawa na mahangaiko makubwa sana, tulishindwa namna ya kujiokoa yote miwili.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule Sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1, karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbayschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.